MCL Digital. Wakati zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura likiendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, huku wanafunzi waliofikisha umri wa miaka 18 wakionekana kuchangamkia fursa hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeongeza muda wa siku 3 za kukamilisha zoezi hilo. Uboreshaji wa daftari hilo jijini Dar es Salaam ulipangwa kufanyika kati ya Februari 14 hadi Februari 20 katika idadi ya vituo 1661, lakini baada ya kikao cha tathmini ya tume ikapitisha uamuzi wa kuongeza siku hizo.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake kilichofanyika jana tarehe 19 mwezi wa pili ilifanya tathmini ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaoendelea katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kutumia mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura namba 292. Tume imeamua na kuelekeza kuwa muda wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Dar es Salaam uongezwe kwa siku 3, ambapo zoezi hilo litakamilika kwa sasa tarehe 23 Februari.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Dr. Wilson Charles Mahera amewataka wakazi wa Dar es Salaam kutumia vyema muda huo ulioongezwa.
Katika muda huo wa nyongeza, vituo vyote vya uandikishaji vitaendelea kufunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Tume inawasihi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuutumia muda huu vizuri ulioongezwa ili kuhakikisha taarifa zao zinaingizwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, kwa kuwa hakutakuwa na muda wa nyongeza katika awamu ya kwanza ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Aidha, kuhusu swala la uwazi katika zoezi hilo, Dr. Mahera anasema,
Sema tu, mimi niliongelea juzi kwa upana wake, kwa sababu ushirikishwaji, si ndio maana mnaona tumewashirikisha, mko hapa. Hatufanyi mambo yetu kwa kujificha. Tume inafanya kazi kwa uwazi na uhuru zaidi na ushirikishwaji, na tukushirikisha watu katika hatua mbalimbali. Kwa mfano, tunapofanya sasa hivi uboreshaji, tunavishirikisha vyama vya siasa, tunashirikisha wadau wa dini na asasi mbalimbali na vyombo vya habari, na tuna pia katika vituo vile vya kuandikisha wapiga kura, kama nilivyosema, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kifungu cha 15A kinawataka vyama vya siasa viweke mawakala kule kwenye ndani kule ambapo uchaguzi unafanyika.
Subscribe MCL Digital.